ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين، كما قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anwani ya hutuba yetu ya leo inasema al-khawfu war-raja, hofu na matarajio. Tutazungumza hofu na matarajio katika hutuba yetu ya leo. Fahamu ndugu yangu Muislamu kuwa hofu ni ibada, lakini hofu ni dawa na hofu ni maradhi. Hofu huwa inaenda na matarajio. Itakapokuwa hofu ni maradhi, basi dawa yake inakuwa matarajio, na itakapokuwa matarajio ni maradhi, dawa yake itakuwa ni hofu. Twende pamoja katika hotuba yetu, tutafahamu tunakusudia nini. Katika Uislamu hofu ina sehemu tofauti tofauti, lakini sehemu za kiibada ndizo ambazo tutazungumzia katika hotuba yetu. Wapo miongoni mwetu ambao wanahofia kufa kabla ya kufanya tauba, na hii ni hofu ya kiibada. Unahofia vipi kama nitakufa kabla ya kufanya tauba? Hofu hii inakutengeneza Muislamu ikawa unajiandaa kila unapofanya kosa, maandalizi yako makubwa yanakuwa ni kufanya tauba, kuomba msamaha kwa Mola wako, na inakupelekea kuto kupuuza maasi, kuto kupuuza maovu utakayoyafanya. Na hii ndio sifa ya muumini. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, innal mu'mina yara dhunubahu fawqahu kaljabal yakhafu an yaqa alayhi, wa innal fajira yara dhunubahu kadhubab marra ala anfihi fatara, kwamba muumini hakika yake huwa anayaona madhambi yake kama vile mlima, anahofia kuwa utamwangukia. Lakini mtu muovu Huwa anayaona madhambi yake kama nzi kapita mbele yake katika pua yake akamfukuza. Kwa maana madhambi anaona ni kitu kidogo, anaweza akayafukuza. Faminhum man yaghlib ala qalbihi khawfu almaut qabla tauba. Mtu muumini siku zote miongoni mwa watu ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu, hofu yao inakuwa ni kuhofia kifo kabla ya kutubia, kwamba nikifa sijafanya toba itakuwaje? Kafanya dhambi la maksudi au dhambi la bahati mbaya, lakini akakujua kama hii ni dhambi. Hasa kama hii ni dhambi, vipi kama nitakufa hivi? Nikifa katika mazingira haya itakuwaje? Au kaazimia kufanya dhambi, lakini akaitazama tauba kwamba baada ya dhambi kuna tauba, sawa, lakini kama nitakufa kabla sijatubia nitamwambia nini Allah? Kwa hofu ya kiibada ni kuogopa. Watu wanahofia itakuwaje nikifa kabla sijaomba msamaha kwa Mola wangu. Lakini pia hofu ya kiibada ni mtu kuhofia siku ambayo atakutana na Mola wake siku ya Kiyama, kwamba hivi nikikutana na Mola wangu na siri zangu zikaonekana, nitamwambia nini? Nitamwambia nini? Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwa kutuhofisha na kutuzindua mwenyewe anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu, mtarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kurudi tu, akalipwa kila mmoja kwa kile alichokifanya katika hii dunia, na hamtodhulumiwa. Ukifanya jema utapata jema, na ukifanya baya utapata baya. Kwa wapo wanaohofia siku ya Kiyama, siku ya kukutana na Mola wako, utamwambia nini? Lakini pia unatakiwa uhofie muumini Muislamu, hofu ya ibada, uhofie na adhabu ya kabri. Utakufa, baada ya kufa utakutana na adhabu iliyopo kaburini, utakutana na Munkar wa Nakir, utakutana na malaika wawili watakaokuja kukuuliza maswali, maswali ambayo hakuna uongo. Utakachokisema ni kile ambacho hakika uhakika utakaoshabainika, na hakuna hata mmoja atakayesema uongo, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Utababaika na maswali utakaoulizwa kutokana na namna ulivyojiandaa katika hii dunia, kwani duniani ni sehemu ya maandalizi ya kupata akhera, ima ukapata janna au ukapata moto. Lakini pia mtu anahofia, tuhofie na kufanya mnakasha, mahojiano baina yetu sisi na Mola wetu. Siku ambayo utakuwa na mahojiano, kuulizwa kitabu chako kiko katika mkono wako, kitabu ambacho hakitoacha chochote, kiwe kidogo ama kikubwa, vyote vitakuwa waziwazi. Hofu inatakiwa iwepo katika sehemu hii ya dunia ya maandalizi haya tuliyokuwa nayo, kwamba itakuwaje siku hiyo, mimi nitafanya nini, nitasema nini mbele ya Mola wangu. Lakini pia tuhofie na moto wa Jahannam, tusijiwekee matarajio yakawa makubwa zaidi kuliko hofu tulizo nazo, kwani maradhi ya hofu ni bora kuliko maradhi ya matarajio. Ukiwa na maradhi ya hofu ni rahisi kupewa matarajio kuliko kuwa na matarajio mapana, inakuwa ngumu sana kuletewa hofu sehemu hiyo, yaani dawa yake kuipata itakuwa ngumu. Inawezekana jamii inakutazama kwamba wewe ni mtu mwelewa sana, unayoyafanya inawezekana ikawa ndo sheria inakuruhusu, na watu wakaogopa kuja kukuletea hofu katika hilo unalolifanya. Utapata wapi hofu? Utapata wapi dawa ya matarajio yako? Kutokana na matarajio makubwa tulionayo ya maisha ya kidunia yamepelekea mpaka kuondoa mizani ya kupima, yani kuweza kupima maisha yetu na matendo yetu tuliokuwa nayo, mtu hawezi hata kupima. Nikupeni mfano, tuko mwisho wa mwaka huu, zipo sikukuu za mwisho wa mwaka, sikukuu ambazo watu huwa wanapima kwa mzani mmoja, mzani wa pili hawauweki, na sio maksudi, bali wana matarajio makubwa kuliko hofu. Na kiwa na maana hii, mtu anaweza kusherehekea kwa sababu alikuwa na miaka 69, sasa amefikisha miaka 70, anafurahia kwa kufikisha miaka 70. Tena akachinja, ikawa ni ibada ya kuchinja kwake siku hiyo, anafurahia kwa kuongeza umri, akachinja na mnyama, akakesha na usiku, akachoma na matairi, akapiga na ngoma. Alafu akimaliza hapo ataamka asubuhi, watapeana tahania, watapongezana kwa sikukuu iliyopo, sikukuu ya kuongeza miaka. Matarajio ndo wamepelekea wakakosa kuweka mzani wa pili. Wameweka mzani wa kuongeza katika hesabu, wamesahau mzani wa kupunguza, wa kutoa katika hesabu. Lau kama utaweka mizani miwili, ukaweka mzani wa kuongeza na mzani wa kutoa, huwezi kufurahia, huwezi kufurahia. Kwa nini? Nimefikisha miaka 70, ndiyo. Umetoa miaka mingapi? Umefikisha miaka 70, maana yake umetoa miaka 70. Kwa kama package yako ambayo imefungwa na imefumbwa kwetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametufumba kwamba wewe miaka yako ni mingapi utadondosha katika maisha yako. Miaka yako ni 75. Baada ya 75 habari ya kuishi duniani itakuwa imekwisha, unaondoka. Unafikisha miaka 70, unajua mbele kuna miaka 5. Hapa huwezi kutanguliza matarajio, bali hofu ndio itakayotangulia. Haiwezekani matarajio yakawa makubwa katika maisha haya. Ni lazima utaongeza hofu kwamba sasa nakimbilia kwenye kufa, siwezi nikasherehekea na kuchinja mnyama, bali nitafanya istighfari na kupima niliyoyafanya ili kuona yanamridhisha Mwenyezi Mungu au yanamkasirisha. Utajipinda katika masala ya kiibada. Lakini kwa sababu tumeletwa duniani ni mtihani kwetu, tumefumbwa, hatujui, unatakiwa utumie akili zako, ujiandae na mauti siku zote, hofu yako iwepo ya mauti, kwamba kama si leo kesho. Waja wema huwa akiamka asubuhi hawezi kutarajia kwamba jua litazama atakuwepo, bali anaamini jua linaweza likazama, mimi nitakuwa nishaondoka. Kwa anaishi kwa tahadhari, na jua litakapozama haweki matarajio ya kuamka asubuhi, bali anaamini kwamba inawezekana nikaondoka usiku na asubuhi siwezi kufika. Kwa kila siku anajiandaa na safari ambayo hajui, amepangiwa tu, wakati wote atakuja kuchukuliwa bila ridhaa yake, bila kukubali. Hata akikataa ataondoka lazima. Anahofia na siku ya kifo. Nini tufanye? Turudi kwa Mola wetu, hofu zetu ziwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waliman khafa maqama rabbih jannatani, na wale ambao wataogopa kukutana na Mola wao, anaogopa kukutana na Mwenyezi Mungu, basi huyu kwa hofu hiyo alionayo akafanya kwa kumhofia Mwenyezi Mungu, hapana shaka mtu huyu atapata pepo. Mwenyezi Mungu atampa pepo, tena pepo mbili. Lakini si hivyo, Mwenyezi Mungu ameeleza tena radhi za Mwenyezi Mungu ziko kwa wale ambao watamuogopa yeye, watajitahadharisha na maisha haya ya duniani. Mwenyewe anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko juu yao na wao wataridhia watakachopewa na Mola wao. Haya yote yapo kwa yule ambaye atamuogopa Mola wake, atamhofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khaufu, Ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhofia siku ya mwisho. Na ndio maana watu waja wema siku zote huwa kila siku wanaomba mwisho mwema, kwa sababu mwisho ndio hatari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwenu, katika hadithi ndefu baada ya kumuuliza maswali mengi, akasema miongoni mwenu wapo watakaozaliwa wakiwa waumini na wakaishi wakiwa waumini na wakafa wakiwa waumini, hao watakuwa wamefaulu. Na miongoni mwenu wako ambao watazaliwa wakiwa makafiri, wataishi wakiwa makafiri na watakufa wakiwa makafiri, hao mpata hasara. Lakini hatari zaidi ni haya makundi yanayofuata. Miongoni mwenu wako ambao wataishi, watazaliwa wakiwa waumini na wakaishi wakiwa waumini, lakini wakafa aliyakuwa makafiri. Na wako miongoni mwenu nyinyi wanadamu watazaliwa makafiri, wataishi wakiwa makafiri, watakufa wakiwa waumini. Mwisho mwema ndio muhimu kwetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Udhu rabbakum tadarrua wa khufiya innahu la yuhibbu almu'tadin wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد أن محمدا سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam da'iyan ila ridwanihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya hutuba yetu ni hofu na matarajio. Safari moja walikuja watu wawili kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Walikuja watu wawili waliuliza swali moja, lakini walipewa majibu yenye kutofautiana. Wa kwanza alifika kumuuliza sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi mimi nauliza swali, mwenye kuua ana toba? Akasema toba hana. Mwenye kuua ana toba? Akamwambia toba hana. Huyu amekuja aliyekuwa ana matarajio makubwa kuliko hofu. Dawa yake huyu ni hofu, dawa yake sio matarajio tena. Akaja wa pili akauliza swali hilo hilo, je, mwenye kuua ana toba? Akasema ndiyo ana toba. Nani anaweza kuzuia baina ya Mwenyezi Mungu na toba? Yaani wewe unaomba toba kwa Mola wako, nani ataweka kizuizi katikati toba isimfikie Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakauliza masahaba kwamba vipi hawa maswali mawili, wote wameuliza watu wawili swali yenye maana moja, lakini majibu yamekuja tofauti. Jibu lake lilikuwa kama ifuatavyo. Huyo wa kwanza aliyokuja kuuliza, huyo alikuwa hajaua, bali alikuja kuuliza akiambiwa kama mwenye kuua ana toba, anaenda kuua. Anatafuta matarajio, anahitaji ajiriwaze kwamba ala, kumbe nikiua toba ipo, alafu anaenda kuua. Lakini huyu wa pili kaua kweli, huyu ameua, huyu anakuja kutaka kujua, ana hofu huyu, anahitaji matarajio, kweli kaua. Ndio maana naambia toba ipo, ipo toba, nani anaweza kuzuia? Anatoka anaenda kufanya toba kwa sababu ashaua. Khaufu waraja, hofu na matarajio. Dawa hapa ya matarajio ilikuwa ni hofu, lakini kiuhalisia dhambi ina tauba, zipo dhambi zina tauba na masharti yake, lakini ukienda kinyume chake, maana yake hapa ni hatari. Ipo hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndefu sana, ambayo mtu alikwenda akauliza, Jamani, hivi mimi nimeua watu 99. Je, nina toba? Akasema nani atakupa toba aliyokuwa umeua watu 99 wewe? Toba upata wapi? Nafsi 99. Akamuua na yule akasema acha nikamilishe 100. Akaenda kwa watu wa ilmu, kauliza, hivi mimi nimeua watu 100, nina toba? Akasema nani anaweza kuzuia toba baina yako wewe na Mola wako? Toba unayo, ondoka katika ardhi hii, katika mji, nenda mji mwingine, mji ambao anamwabudu Mwenyezi Mungu, nenda kafanye toba. Anatoka anaenda kufanya toba, anafia njiani. Malaika wa adhabu na malaika wa rahma wanang'ang'aniana huyu mtu, maiti hii. Hawa wanasema wa motoni na hawa wanasema wa peponi. Huyu alikuja Jibril alayhi salam kuja kuwaamua hawa malaika wa adhabu na malaika wa rehma, kawaambia pimeni ardhi yenu, ikiwa yuko jirani na anakokwenda ni mtu wa peponi, na ikiwa yuko jirani na alikotoka ni mtu wa motoni. Wakapima wakakuta mtu huyu yupo jirani na sehemu anayokwenda. Rawi alhadithi anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipunguza sehemu anakokwenda kwa sababu nia yake ilikuwa tayari ishafanya toba, aishahuzunika, anakwenda kufanya ibada na watu wema, anawakimbia watu wabaya, kwa sababu kama angebaki atasema huyu mtu baya kaua tu, kaua, kwa hawamwamini hata ibada zake anazozifanya, asingopata raha ya kuabudia. Hofu na matarajio. Huyu anahitaji matarajio, hahitaji kuhofishwa. Kwa mtu anapewa hofu kulingana na vile ambavyo amefanya. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hadithi ya Ibn Abbas anasema radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, ainani la tamassahuma an-naru abada, macho mawili, macho ya aina mbili hayatogusa moto abadan katika maisha yake, hayataguswa na moto. Ya kwanza ni macho ya mtu ambaye alilia, yalitoa machozi kwa ajili ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, kumhofia Allah tu, akahofu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu akalia, macho yale yakatoa machozi. Macho haya hayawezi kugusa moto. Na macho ya pili ambayo yamekesha katika njia ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, yamekesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, macho haya hayawezi kugusa moto wa Jahannam. Hofu na matarajio huwa ni dawa na huwa ni maradhi. Hofu inaweza kuwa dawa kwa mtu ambaye matarajio yake ni makubwa, na hofu inaweza kuwa maradhi pale ambapo mtu hofu inakuwa dawa kwa mtu ambaye matarajio yake ni makubwa, na matarajio yanakuwa dawa kwa mtu ambaye hofu yake ni kubwa. Kinyume chake hofu na matarajio. Mfano, mtu ambaye ana matarajio makubwa katika kumwasi Mwenyezi Mungu, yale anaamini nikifanya hivi nitapata toba, nikifanya hivi nitafanya toba, nikifanya hivi, nikiswali swala tano hapana shaka, nikiswali swala tano nitafutiwa maovu yangu na machafu yangu. Anafanya madhambi ya maksudi. Mtu huyu bwana, dawa yake ni hofu, wala sio matarajio. Lakini mtu ambaye anakata tamaa, anakata tamaa kabisa. Yani kuna mtu anasema mimi umri wangu huu nitafanya nini sasa? Nitaswali kweli leo? Niliacha sijui ilikuwaje. Anakata tamaa. Mtu huyo matarajio ndio dawa yake. Tumalizie kwa maneno ya salaf saleh. Baadhi ya salaf saleh wanasema lau kama patanadiwa pakasemwa watu wote wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja tu. Watu wote wataingia peponi kasoro mtu mmoja tu ndio atakayekuwa mtu wa motoni. Wao wanasema huyo mmoja atakayeingia motoni nitakuwa ni mimi hapa. Lau kama watu wote wataingia motoni, wataingia peponi kasoro mtu mmoja tu atakayeingia motoni, wote peponi kasoro mmoja atakayeingia motoni, basi huyo atakayeingia motoni ni mimi. Kwa maana matarajio ni makubwa kuliko hofu. Kwa hofu anaelekeza kwake ili afanye vizuri, asije kawa na yeye ni miongoni mwa wale watakaoingia motoni. Na kama patanadiwa watu wote wataingia motoni kasoro mtu mmoja tu ataingia peponi, basi anasema mimi hapa katika huyo mmoja atakayeenda peponi ni mimi.
Ikiwa wengi wanaenda peponi kasoro mmoja wa motoni ni mimi, na ikiwa wengi wanaenda peponi motoni kasoro mmoja anaenda peponi ni mimi. Maneno mawili tofauti, lakini yana hofu na matarajio. Panapokuwa na matarajio makubwa, basi hofu inabidi itawale katika eneo hilo, na panapokuwa na hofu kubwa, basi matarajio yanatakiwa yatawale katika eneo hilo. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul azim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arida al-khulafa ar-rashidun minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib ridwanullahi alayhim wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ij'al al-Qur'ana hujjatan lana wa la taj'al hujjatan alayna واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأقم الصلاة.